Hukumu ya kusali sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Nchi ya Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salam.
Hazrati Shuaibu alayhi salatu wassalam alitumwa katika mji gani?
Madiani.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika tawi la Mabuma, tumekuja kufanya kambi hapa ya malezi. Nipo na mwanafunzi yupo mbele yenu, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Nasir Doto, natokea tawi la Ntobo.
Nitamuuliza maswali katika dini tukufu ya Kiislamu. Nitaanza kama hivi ifuatavyo. Mambo gani Quran tukufu imehimiza mara 700?
Kumwabudu Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Kalimula.
Kalimullah maana yake ni nini?
Anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hadrati Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Kalimula.
Nini maana ya Kalimla?
Rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana ya Habibullah?
Kipenzi cha Allah.
Kwa nini Quran tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kwa kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusali sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Nchi ya Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salam.
Hazrati Shuaibu alayhi salatu wassalam alitumwa katika mji gani?
Madiani.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Aadi?
Nabii Hud alayhi salam.
Ushindi wa vita vya Khaibari ulipatikana kwa sababu ya nini?
Hazrati Ali alayhi salam.
Hazrati Fatima radhiallahu ta'ala anha alikuwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrati Yusuf alayhi salatu wasallam.
Hazrati Yakubu alayhi salam.
Taja jina la kitukuu wa Hazrati Ibrahim alayhi salatu wasallam aliyekuwa nabii.
Hazrati Yusuf alayhi salam.
Hazrati Yusuf alayhi salatu wasallam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrati Yusuf alayhi salatu wasallam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusuf alayhi salatu wasallam na wa baba na mama mmoja.
Binyamin.
Taja jina la nduguye Hazrati Musa alayhi salatu wasallam aliyekuwa nabii.
Nabii Haruni alayhi salam.
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu alayhi salatu wasallam atengeneze?
Safina, meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'an tukufu?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani ilimpelekea mpaka shetani aitwe sheitani?
Kiburi.
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anawahitaji?
Ndugu wa sheitani.
Ahlul Bait ni nini?
Watu walioishi nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake na kadhalika.
Saifullah ni lakabu ya nani?
Hazrat Khalid bin Walid radhiallahu anhu.
Saifullah maana yake ni nini?
Upanga wa Allah.
Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani?
20 Ramadhani 8 Hijiria.
Mwaka gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hija?
Mwaka wa 10 Hijiria.
Ruhul Amin ni lakabu ya nani?
Hazrat Usman bin Madhun radhiallahu anhu.
Ruhul Amin ni lakabu ya nani?
Malaika Jibril.
Ruhul Amin maana yake ni nini?
Msiri wa habari yote ya kiroho.
Taja jina la sahaba wa kwanza aliyezikwa katika Jannatul Baqi.
Hazrat Usman bin Maz'un radhiallahu anhu.
Itikafu ni nini?
Kukaa msikitini siku kadhaa kwa ajili ya ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa kwenye itikafu siku ngapi?
Siku 10 za mwisho ya Ramadhani.
Nini maana ya Lailatul Qadr?
Usiku wa heshima.
Nani hapaswi kufunga somu ya Ramadhani?
Wasafiri, wagonjwa, wazee dhaifu na watoto na kadhalika.
Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha anatakiwa afunge saumu?
Hapana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mara 5.
Nani alisema Lailatul Qadri ina heshima zaidi kuliko miezi 1000?
Ala mtukufu.
Quran tukufu ilianza kuteremka siku gani?
Usiku wa heshima.
Siku gani Waislamu wanasherehekea Eid al-Adha?
Tarehe 10 Zulhijja.
Waislamu wanachinja wanyama kufuata sunna ya nani?
Hazrat Ibrahimu alayhi salam na Hazrat Ismaili alayhi salam.
Nani anapaswa kuigwa kwa kila jambo?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume gani hakuwa na baba mzazi?
Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo.
Nini maana ya neno Israel?
Mpiganaji wa Mungu.
Nani anaitwa Israel?
Hazrat Yakubu alayhi salam.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.